Miongoni mwa ajali ya maji maarufu zaidi nchini Tanzania ni ajali ya MV Bukoba iliyoweza kutokea jijini Mwanza. Na katika video hii tunakwenda kuiangaza historia ya meli hii, lakini pia tunakwenda kuangaza sababu ya meli hii kuweza kuzama na tena sababu ambayo ilisababisha watu wengi waweze kupoteza maisha. Watu zaidi ya 1000 waliweza kupoteza maisha katika meli hii. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ajali hii maarufu ya MV Bukoba ilitokea mnamo tarehe 21 Mei ya mwaka wa 1996 katika ziwa Victoria jijini Mwanza. Kabla hatujaenda kuchimba kwa kina chanzo cha ajali, wacha tuweze kuangaza historia ya meli hii japo kwa ufupi. Meli hii iliweza kutengenezwa mnamo mwaka wa 1979 mpaka inazama ilikuwa ina umri wa miaka 17, na watengenezaji wa meli hii waliweza kutengeneza ya kwamba meli hii inaweza kubeba uzito wa tani 850 na watu 430. Huo ndio uzani ambao meli hiyo walitakiwa iweze kubeba. Sasa twende tuweze kuangaza chanzo cha ajali, lakini pia safari nzima ilikuweje. Mmoja ya shahidi wa ajali hiyo alisema kuwa wakati meli hiyo imefika pale Bukoba, watu wengi walianza kupakia mizigo yao, lakini pia watu wengi walianza kuingia ndani ya meli hiyo mpaka viongozi wakaweza kuwakataza. Kulingana na meli hiyo ilikuwa imeshafurika, watu wamejaa kweli kweli. Kwa hivyo wale watu ambao wamesalia pale Bukoba walikasirika kweli kweli, waliona ya kwamba wao wana haraka ya kuweza kufika jijini Mwanza, lakini viongozi wamewabania. Usimamizi ulikuwa ni mkali kweli kweli. Hivyo basi wale watu ambao wameweza kusalia walichukua jukumu la moja kwa moja kuweza kuondoka pale Bukoba na kuelekea sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Kemondo, ambapo hapo ni lazima meli iweze kusimama iweze kupakia baadhi ya vitu vingine. Hivyo basi meli ya MV Bukoba ilipoanza kuondoka Bukoba na kufika katika eneo la Kemondo, captain pamoja na wasaidizi wake waliweza kushangaa kuweza kuwakuta wale abiria ambao waliwaacha pale Bukoba tayari wameshafika Kemondo. Hivyo basi walitahamaki na kuja kushtuka tayari abiria wote wameshakwisha kuingia katika meli hiyo. Ikawa amna namna, wacha waendelee na safari. Hivyo watu walikuwa wengi kweli kweli, watu zaidi ya 1000, lakini meli ilitakiwa iweze kubeba watu 430 kama ambavyo ilitengenezwa. Kutokana na wingi wa watu, meli hiyo iliweza kuzidiwa na mzigo kiasi kwamba hata mtu akitoka akaenda pale mbele ya meli na kunyoosha mkono chini, basi anaweza kuyagusa maji. Kwa hivyo maji tayari yalikuwa ameshaanza kupanda juu ya meli, lakini safari ilikuwa ikiendelea taratibu taratibu, ikijongea kuelekea katika jiji la Mwanza. Safari hiyo ilikuwa ni ndefu kweli kweli, na ilipofika alfajiri ya Mei 21 mwaka wa 1996, ikiwa imesalia maili 1.5 meli hiyo iweze kutia nanga katika bandari ya ziwa Victoria, abiria walipigwa na butwa baada ya kuweza kuiona meli hiyo inazama taratibu. Hapo kila abiria akaanza kutafuta njia yake, anawezaje kuweza kujiokoa katika janga hilo ambalo linatokea, huku wakiona Mwanza hii hapo. Hapo kila mtu alianza Mungu nisaidie. Kutokana na kipindi hiko, Tanzania ilikuwa na askari wachache wa uokoaji. Kwa hivyo mamlaka husika ikaomba msaada kutoka Afrika ya Kusini. Kwa hivyo waokoaji walitoka Afrika ya Kusini kufika nchini Tanzania mpaka katika jiji la Mwanza, kukuta baadhi ya watu tayari wameshakwisha kufariki, lakini pia watu wengine wakiwa hai. Hivyo waokoaji waliweza kuokoa watu 114 tu, waliosalia wote waliweza kupoteza maisha, watu zaidi ya 1000. Zipo sababu ambazo zilifanya watu wengi waweze kupoteza maisha. Miongoni mwa sababu ambayo ilipelekea watu wengi waweze kupoteza maisha ulikuwepo ukosefu wa ishara za shida, kwa maana kwamba katika meli hiyo kulikuwa kuna sign ama viashiria vya shida, kama ambavyo meli zingine zinakuwa zina baruti ya kuweza kuombea msaada, lakini MV Bukoba haikuwa na vitendea kazi hivyo. Kitu kingine ambacho kilisababisha watu wengi kuweza kufariki ni ucheleweshaji wa uokoaji. Ni kweli, kwa sababu waokoaji waliweza kutoka Afrika ya Kusini. Hicho ndicho chanzo cha ajali ya MV Bukoba. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa.